Hapa kuhakikisha hizi kero zina, na ndio maana kwa kuepusha nyinyi kukaa sana tumetenga kila siku na kata zake. Unaweza kuona mtu pale nje amekaa nje, kama vile ameshindwa kuingia, lakini tusema wote Dodoma nzima mje hapa siku moja, mtakaa hapa mpaka usiku hujahudumiwa. Kwa tumesema kila siku moja tutengee kata fulani na kwa muda, ili mkija mweze kuhudumiwa kwa siku moja. Nia hasa ni kuona, tumesema tutaanza kwa mwezi, lakini hatutosimama mpaka kero zote za ardhi kwenye jiji la Dodoma. Ndio kazi tuliopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunataka Mheshimiwa Rais akipita barabarani mumpungie kwa furaha. Sawa jamani? Sawa jamani? Na mimi nitakuwa nakuja hapa kila wakati. Sasa hivi naenda bungeni, mchana nitakuja tena hapa. Ukiona napita hapo hujahudumiwa vizuri, ishike shati. Sababu kazi tuliopewa ni kazi ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanaondokewa na kero za ardhi.
Mimi naitwa Foibe Yohana Mlindo. Yohana Mlindo ni mzaliwa wa Ndiuka, mkulia wa hapo. Mimi nimenyanyasika sana maeneo yangu, yani yapo kweli, roho inauma baba.
Chukua namba ya Mheshimiwa Waziri hapa.
Ndio maana leo nimekuja tena, nimenunua dawa jana nikanywa nane, Mungu anisaidie kesho nifike tukapambane. Kweli nimenyanyasika miaka mingi, mpaka mzee wangu katoweka, nina familia haina mbele wala nyuma, wote ninao wanahangaika, wengine wako Arusha huko. Na jana alinipigia mjukuu wangu simu, anaomba msaada, nitampa nini? Maeneo yangu amekalia.
Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameelekeza na sisi wasaidizi wake tunaendelea kumsaidia, lakini pia tunaungana kwa pamoja kwa maana ya wizara pamoja na jiji ili kuhakikisha kwamba wale wananchi wote wenye changamoto za kuweza kutatuliwa zinatatuliwa, lakini zile ambazo pia zina changamoto kubwa zaidi pia lazima tuzipate solution. Hakuna ambacho kitakuwa kimeshindikana, sababu sisi ndio watatua changamoto zote ambazo takiwa zitatuliwe. Ndio maana tumekuja kwa wingi wetu na kwa ukubwa wetu. Dodoma tunaipa kipaumbele kikubwa sababu kuna changamoto kubwa zaidi katika maeneo yetu ya nchi hii kuliko maeneo mengine yote. Dodoma ndio inaongoza kwa changamoto nyingi za ardhi. Lakini nishukuru mwitikio wa wananchi wetu, wamekuwa ni wasikivu, wamekuwa ni watulivu na matatizo mengi yanatatuliwa. Na ukiangalia sana kuna mengine yanahitaji tu elimu. Kuna mwingine ana madai ambayo ni ya muda mrefu lakini hajajua wapi hasa kwa kwenda kufuata madai yake au fidia yake. Kwa hiyo pia tunawapa elimu, wakitoka pale wana amani, wanakwenda kwenye maeneo ambayo yanatakiwa walipe wale watu. Na mimi naamini zoezi hili litakuwa ni mwarobaini wa changamoto nyingi na kubwa zinazolikabili jiji letu la Dodoma. Na mwisho wa siku tunataka kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri na alivyoelekeza, matatizo yote au changamoto zote ziishe. Hata kama basi zinabaki ni zile ambazo zinajitokeza, kwamba hizi kliniki za ardhi kwa kipindi hiki tunafanya kwanza kwa mwezi mzima, lakini tunaangalia kama shughuli ya matatizo bado yapo, lazima ziendelee. Sababu lengo la msingi sio tu kuwa na kliniki. Lengo la msingi ni kuondoa kero, kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi. Kwa hivyo tutafanya kwa mwezi mmoja, tunafanya tathmini. Kama zimeisha basi tutafunga zoezi. Kama hazijaisha itabidi tuziendelee. Sababu ndio njia rahisi ambayo mwananchi anakuja, anamuona waziri kiurahisi, anamuona naibu waziri kiurahisi, anamuona katibu mkuu kiurahisi, anamuona naibu katibu mkuu kiurahisi, anamuona kamishna wa ardhi kiurahisi, anamuona mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa, kila mmoja anamuona katika sehemu moja. Sasa tutakuwa hatuna sababu ya kukaa maofisini alafu wananchi ambao tunahudumia wanahangaika kwenye ofisi za ardhi.